Elsie Sia Kanza, naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa mujibu wa sheria iliyowekwa. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elsie Sia Kanza naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya balozi. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Elsie Sia Kanza naapa kwamba katika kazi yangu ya balozi, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, kwa ridhaa yako sasa naomba nimwite Mkuu wa Majeshi ya Ulinzi Jenerali Venance Mabeyo kwa hatua inayofuata.
Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Naibu Spika wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, waheshimiwa mawaziri, wakuu wa vyombo, viongozi wote mliopo, baada ya kuona waheshimiwa mabalozi wameapishwa, Mheshimiwa Rais, ninaomba sasa ifanyike itifaki ya kijeshi kabla ya kumwapisha Chief of Staff. Kwanza umvalishe cheo ulichomkwisha mpandisha cha Luteni Jenerali, ili baada ya hapo basi ndio aweze kuapa rasmi kama Chief of Staff mpya. Mheshimiwa Rais, naomba kuwasilisha.
Mheshimiwa Rais, sasa uapishaji unaweza ukaendelea.
Mathew Edward Mkingule.
Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba nitakuwa mwaminifu kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuitumikia kwa moyo wangu wote, na kwamba nitaihifadhi, nitailinda na kuitetea Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliyowekwa kwa mujibu wa sheria. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba nitaitumikia kwa uaminifu Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Rais wake katika kazi ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie. Mimi Mathew Edward Mkingule naapa kwamba katika kazi yangu ya mnadhimu mkuu wa Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania, kwa vyovyote vile sitatoa siri ambazo nitazijua katika kazi zangu, isipokuwa katika kutimiza wajibu wa kazi hizo au kwa idhini ya Rais. Ewe Mwenyezi Mungu nisaidie.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo cha Luteni Jenerali kuwa mnadhimu mkuu wa majeshi ya ulinzi nchini, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Kamishna wa Maadili Mheshimiwa Jaji wa Mahakama ya Rufani Mheshimiwa Songirwa Mwangesi ili aweze kuendesha kiapo cha viongozi walioapa hivi karibuni, kiapo cha viongozi, kiapo cha maadili. Karibu Mheshimiwa Jaji.
Naomba wale kutoa ahadi wasimame. Ahadi ya uadilifu kwa viongozi wa umma.
Kwa kuzingatia msingi ya maadili iliyoainishwa katika ibara ya 132 ya Katiba ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ya mwaka 1977 na kwa masharti ya Sheria ya Maadili ya Viongozi wa Umma ya mwaka 1995 ambayo yanatamka kila kiongozi wa umma kuzingatia viwango vya juu ya maadili ili kukuza utu, uwazi, uadilifu, uwajibikaji na kuimarisha imani ya wananchi kuhusu utendaji wa viongozi wa umma. Mimi Mahmoud Thabit Kombo naahidi umma kwamba nitakuwa mzalendo na mtii kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitakuwa mwadilifu mfano kwa watumishi wa Bunge, watumishi wa mahakama na watu wengine katika kukuza na kusimamia maadili. Sitatumia cheo changu kwa maslahi binafsi au familia yangu, ndugu zangu au marafiki zangu au mtu mwingine. Nitalinda na kutumia rasilimali za umma Kwa maslahi ya umma. Nitatekeleza majukumu yangu na kufanya maamuzi kwa kuzingatia katiba, sheria, kanuni, taratibu, miongozo, mila na desturi za Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Sitaenda kitendo chochote cha rushwa. Sitaomba, kutoa au kupokea zawadi au fadhila isipokuwa kwa mujibu wa taratibu zilizowekwa na sheria. Sitatoa shinikizo linalokiuka sheria, kanuni, taratibu na miongozo katika utendaji kazi za umma. Sitatoa siri ambazo nitazipata au kuzijua katika utumishi wangu isipokuwa kama sheria itaelekeza vinginevyo. Nitatekeleza majukumu yangu kwa kuepusha migongano wa maslahi aina yoyote na mara zote nitatoa uamuzi kwa kuzingatia katiba na sheria. Nitatoa huduma bora kwa usawa kwa watu wote bila kujali misingi ya dini, siasa, kabila, udugu, utaifa, ukanda, jinsia au hali ya mtu. Na nitazingatia na kulinda heshima na nafsi yangu ya uongozi wa umma nitakapokuwa kazini, nje ya mahala pa kazi na hata nitakapostaafu au kuacha kazi.
Tamko.
Ninakiri kwamba nimeisoma hati hii ya ahadi ya uadilifu kabla ya kuweka saini. Nakubali na kutambua kwamba masharti yaliyomo katika hali hii ni ya kimaadili na kisheria na ninawajibika kuyatekeleza. Ninaelewa kwamba kuvunja masharti hayo ni ukiukwaji wa maadili yaliyowekwa kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma na sheria za nchi, na hatua za kisheria zinaweza kuchukuliwa dhidi yangu iwapo nitakiuka masharti hayo.
Asante, naomba mkae alafu mweke sahihi.
Mheshimiwa Rais, baada ya kukamilika kiapo hicho cha maadili kwa viongozi walioapa hivi punde, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, Mheshimiwa Balozi Liberata Mulamula, ili aweze kutoa neno la utangulizi kabla ya kumkaribisha Jaji Mkuu wa Tanzania. Karibu Mheshimiwa Balozi.
Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa Makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Naibu Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Waziri wa Sheria na Katiba, waheshimiwa viongozi wote mlioko hapa, na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mheshimiwa Rais, ninayo furaha ya pekee kwa mara nyingine tena kusimama mbele yako kuwahudhurisha mabalozi wapya watatu ambao umewaapisha hivi punde kukuwakilisha wewe na nchi yetu katika nchi tatu rafiki za Marekani, Uturuki na Italia. Mheshimiwa Rais, kuapishwa leo kwa mabalozi wetu hawa watatu kunafanya jumla ya idadi ya mabalozi wapya uliowaapisha kufikia 13 kati ya mabalozi 23 uliowateua tarehe 23 Mei mwaka huu. Mabalozi wengine 10 ulikwisha waapisha mapema mwezi huu. Tunakushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kutenga muda wako adhimu kuapisha mabalozi hao wateule kadiri tunavyopokea barua zao za ithibati, yani agreement, kutoka nchi unazowatuma kukuwakilisha. Katika diplomasia, Mheshimiwa Rais, kukubalika kwa mabalozi wateule wako ni kielelezo cha kukubalika kwako Mheshimiwa Rais na ishara njema ya shauku ya kuimarisha mahusiano kati yako na viongozi wenzako huko wanakokwenda. Nitumie tena fursa hii kukupongeza Mheshimiwa Rais kwa jinsi umeipaisha diplomasia yetu kwa kipindi kifupi sana. Mipango yako na kukubalika kwako duniani kunafanya kazi yetu sisi wasaidizi wako na wizara kwa ujumla kuwa nyepesi mno. Kwa kipindi kifupi umeweza kufanya ziara rasmi state visit katika nchi jirani tatu za Kenya, Burundi na Rwanda, na ziara za kikazi tatu katika nchi za jirani Msumbiji, Malawi na Uganda. Ziara hizi ni muhimu na zimekuwa na manufaa makubwa sana katika kusimamisha nguzo muhimu ya sera yetu ya nje ambayo ni ujirani mwema, good neighborliness. Hali kadhalika, Mheshimiwa Rais, umeshiriki mikutano mingi muhimu kwa njia ya mtandao ambayo nayo imeweka nchi yetu kwenye ramani. Kutokana na jitihada zako hizi, milango mingi ya fursa kwa nchi yetu imefunguka na inaendelea kufunguka. Shauku na mwitikio wa marafiki, wahisani na wawekezaji ni makubwa sana. Mialiko na maombi ya kukutana na wewe ni mingi pia. Ahadi yetu kwako na mabalozi uliowaapisha leo hii ni kutumia fursa hizi za uhusiano unazotufungulia na kuzitafsiri katika manufaa kwa nchi yetu. Hii ni neema kwa sekta binafsi na maisha bora kwa Watanzania. Mimi na wenzangu wizarani tumejipanga vizuri kutimiza azma yetu hii. Nichukue fursa hii, Mheshimiwa Rais, kukujulisha kuwa maafisa wanaotakiwa kwenda ubalozini tayari wengi wameondoka na wengine wanakamilisha taratibu za kuondoka. Nia yetu ni ifikapo tarehe 30 Oktoba mwaka huu maafisa wote wao wameripoti ubalozini kuanza majukumu yao. Mwisho kabisa nikushukuru tena Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kutuamini na kutumainia. Nasi tunakuahidi hatutakuangusha. Nakushukuru sana Mheshimiwa Rais.
Mheshimiwa Rais, baada ya neno hilo la utangulizi kutoka kwa Waziri wa Mambo ya Nje na Ushirikiano wa Afrika Mashariki, kwa ridhaa yako sasa naomba nimkaribishe Jaji Mkuu wa Tanzania Mheshimiwa Profesa Ibrahim Hamis Juma ili naye aweze kutoa neno na baadaye kukaribisha Mheshimiwa Rais kuzungumza na hadhira hii. Asante.
Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa Makamu wa Rais, Mheshimiwa Waziri Mkuu, Naibu Spika, Katibu Mkuu Kiongozi, Mheshimiwa Jaji Mkuu wa Zanzibar, Mheshimiwa Mawaziri, Waheshimiwa majaji wa rufani waliopo, Mheshimiwa Jaji Kiongozi na viongozi wote wa vyombo vya ulinzi na usalama, viongozi wa mahakama na wageni wote ambao wamealikwa hapa. Awali ya yote, na mimi ningependa niwasalimie kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na kuwasilisha shukrani zangu kwako Mheshimiwa Rais kwa kuwaapisha viongozi. Mmojawapo ni mtendaji mkuu wa mahakama ambaye sisi mahakama ni wanufaika. Ningependa vile vile kuchukua nafasi hii kuwapongeza sana mtendaji mkuu wa mahakama, mabalozi wa Uturuki, Italia na Marekani pamoja na